Naitwa Michael Munene, landlord wa Parkway.com House, Ndonyonjero, North Kinangop, Nyandarua County. Vile niliahidi tenant wangu, kwa sababu tumekuwa familia sasa, niliwaambia hawatalipia miezi 3 ili waangazie mambo ya chakula na kuangalia watoto. Sasa ni kuangalia na uhai wao. Na nikawaahidi tena ati mara kwa mara nitakuwa nawasaidia ile chakula wako nayo wangelipia rent watatumia kulipia kununua chakula, na mimi naongezea chakula kidogo. Kwa hivyo leo ni wamewapatia unga wa ngano na wa mahindi na tena na mchele, na mara kwa mara nitakuwa nawasaidia hivyo hivyo tu. Sasa tumekuwa familia moja, na ningeomba landlord wale wengine sasa tumekuwa familia, serikali iwezi ingilia, ni sisi kusaidia serikali ili tuone pahali tuko pamoja, tunasaidiana ili kusiwe na mtu hata mmoja anaumia. Hii ni wakati wa mapenzi na sharing what we have, kukata kauli, kuwasaidia na vile wezavyo, ili lakini mpaka tutoke kwa hii janga.
Kwa majina mimi ni Gakuo Stephen, na leo kama tulivyoahidiwa na landlord wetu aliweza kutuondolea malipo ya miezi 3, na ni jambo ambalo anaendelea kulitimiza. Hivi leo ameweza kulitimiza agizo ambalo alituagiza kwamba ataweza kutupatia chakula ili tuongeze kwa kile chakula ambacho tuko nacho, ndio kujikimu sisi na wanafamilia wetu. Kwangu mimi leo nimeweza kupatiwa pakiti 4 za unga wa mahindi za kilo 2 kila pakiti, na pakiti moja ya kilo 2 ya unga wa ngano. Vile vile nimeweza kujipatia kutoka kwa mkubwa wetu mchele kilo 5, na hilo ni jambo la kujivunia kama mpangaji. Kwa hivyo mimi nimemshukuru kwa sababu ni ukarimu ameweza kuonyesha juu ya ukarimu ambao alituonyesha wakati uliopita, kutuahidi na kuendelea kutimiza kwamba atatuondolea rent. Na kwa hivyo ombi langu sasa, tumeachwa na kulipa stima na kulipa mambo ya maji, na ningeomba kama mwananchi wa kawaida kwa serikali iweze kuangalia malipo ya stima na waweze kusambaza maji kwa wananchi, ndio kwamba wasitaabike sana wakati huu mgumu wa hili janga la corona. Na kwa wamiliki wengine wa manyumba vile vile ningewaomba hata wao waguzwe na huo moyo na waweze kuongozwa na moyo wa huruma na wafuate hiki kielelezo cha Bwana Munene.
Tunashukuru landlord wetu kwa sababu alituahidi, alitupea miezi 3 bila kulipa rent, akatuahidi atatusaidia kwa upande wa chakula. Wengine wetu tuko na watoto, na hiyo supplement ya chakula ambayo ametupea leo ya unga wa mahindi, unga wa ngano na pia mchele ni kutoa shukrani. Katika wakati huu wa hii janga la corona, I think hii ni onset na mengi yatafuata because hatujui itaisha lini, na hii labda ni mipango ya Mungu. Kwa upande wangu ni kuomba wale landlords wengine Kenya yote wawe na moyo wa kusaidia, wasing'olee watu milango, wasing'olee watu mabaa vile tunasikia pande zingine za Kenya, kwa sababu hata tukililia Kenya, serikali peke yake haina uwezo wa kusaidia wananchi wote. Kenya ni kubwa. Ombi langu ni kama landlord uko na wapangaji wako, Bila wapangaji huwezi kuwa landlord. Kwa hivyo ombi langu ni kama kuna shida, waketi wakuwe na agreement vile watakuwa our tenants wanalipa. Ni vibaya kufukuza mtu kutoka kwa nyumba, na hii ni baraka ya Mungu amekupa. Unamfukuza mtu wako na watoto 6, watoto 8, ataenda na watoto hawa wapi?